Hali gani mwanafamilia wa Fredymastory, matumaini yangu upo salama kabisa na ukiwa na afya njema. Bwana, leo hii tupo hapa kujuza zile taarifa ambazo zimeweza kutrendi katika mitandao ya kijamii. Cha msingi ni kusubscribe kama bado hujasubscribe Fredymastory kupata zetu update za kila wakati. Bwana, tumeweza kumuona bibie Kajala Frida Masanja akiruka Insta Live akicheza ngoma ya Ibra featuring Harmonize. Ngoma inaitwa Pombe. Bwana, ngoma hii hapo ameweza kukata miuno bara. Unachukuliaje swala hili la Kajala na mwendelezo wake kuwa kila siku anaruka Insta Live akicheza ngoma za Konde Music Worldwide?
Kwa swala kama hilo mimi nachukulia yani kama naona kama anafurahi sana kujua kurudi tena pale Konde Music kwa sababu anaonekana anampenda sana Harmonize. Haiwezekani mtu ambaye humpendi ukawa unacheza ngoma zake sana. Wewe ukiona hivyo ujue bana pale anapenda sana, anapenda mno yeye.
Bwana, ndo kama hivyo bwana. Kwa namna moja ama nyingine pia tunaweza kusema kwamba labda anatoa support fulani hivi kwa Konde Music Worldwide kwa sababu anapofanya vile anakuwa kama na appreciate. Sasa hii imekuwa ni too much ambapo kila kukicha tumekuwa tukimwona anaingia Insta Live. Na kwa nini anafanyia hivyo ama kufanya promotion hivyo kama kwa ngoma za Konde Music Worldwide pekee? Kwa nini azifanye za tofauti kama WCB ama kwingine?
Mimi naona anamblandi mtu wake ili aweze kufika mbali kwa sababu si anampenda. Lazima mtu unayempenda siku zote lazima umblandi ili aweze kufika mbali maendeleo kwa malengo yake. Na yeye jinsi anavyofika mbali mtu wake, na yeye vile vile na yeye atafika mbali kwa sababu wale imeshakuwa ni kitu kimoja.
Bwana, ndo kama hivyo bwana, mpaka sasa hivi tunavyozungumza tetesi mitandaoni nyingi zikimhusisha Kajala na Harmonize tayari wamesharudiana. Mixer tunaona kwamba wanaruka Insta Live, Kajala anaruka Insta Live akicheza ngoma za Konde Music Worldwide. Hii imekuwa ni too much. Tuandikie na wewe mtazamo wako kama una familia Fredymastory, una mtazamo gani? Kisha comment sehemu ya section, then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.